Umoja wa Mbuzini inaitwa Ramadhan Hamisi Wadi maarufu Kandia.
Mwalimu, mpira umeisha, mmekubali kufungwa kwa goli 2-1. Labda kimchezo udhaifu wenu ulikuwa wapi?
Mchezo mpira wa makosa. Tumefanya makosa, wenzetu wametumia nafasi.
Labda unahisi leo dabi ilichagizwa na kitu gani zaidi?
Ari tu zaidi, manake mchezo wa mwanzo tuliwafunga. Huu hapa wachezaji kidogo walikuja kidogo na matokeo mfukoni kidogo.
Mwalimu, wapinzani wako wameonekana wamekuwa bora leo, hasa ukiangalia msimamo wa ligi unawabeba na tayari wana tamaa ya kupanda Premier. Labda hili kwa kweli unalizungumziaje?
Kweli wao wamekuwa bora, sio leo tu, kwamba tangu mapema wamezidi kuwa na ari zaidi kuliko timu yangu, lakini pia na tamaa ya kwamba na wao nawafuata nyuma.
Mwalimu, ni misimu miwili sasa hivi kwa timu ya Umoja wa Mbuzini, wanaanza vizuri mwanzo wa ligi, lakini baadaye wanapoteana. Labda unahisi tatizo linakuwa wapi? Je, kuna nguvu ambayo inatumika sehemu ambayo si sahihi kwa mzunguko wa pili?
Hapa na mimi nashindwa kushangaa, manake kwa kusema kweli sijui tatizo liko wapi sasa.
Labda una lipi la kueleza viongozi wa Umoja wa Mbuzini pamoja na mashabiki wa Umoja wa Mbuzini kuelekea katika kumaliza hii michezo iliyobakia minne?
Nawaambia viongozi, washabiki wasikate tamaa, ili watupe morali mzuri tupate kuendelea na mechi zetu tumalize vizuri.
Utofauti wa ligi ya msimu uliopita mwaka jana na mwaka huu, labda kama we mwalimu unaionaje?
Mwaka huu kidogo ina uzito zaidi
Je, ujio wa TV3 kuonyesha live hizi mechi inaweza ikawa imeleta hamasa na kuchagiza matokeo haya ambayo yanapatikana?
sana kabisa.